Rais wa Marekani Bwana Trump amesikitishwa na kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, akimuona kama mtu mbaya ambaye anaisukuma dunia karibu na mzozo wa nyuklia, gazeti la New York Times limeripoti Jumatano, likinukuu vyanzo kadhaa. Washauri wa Trump ambao hawakutajwa majina waliambia New York Times kwamba rais amekasirishwa na rais wa Urusi Vladimir Putin na Zelensky. Washauri hao wa Trump ambao hawakutajwa majina waliliambia gazeti la New York Times kwamba Bwana Putin alikasirishwa na Volodymyr Zelensky, lakini anahifadhi uadui maalum kwa uongozi wa Ukraine ambao umemkosea hadharani mara kadhaa. Ingawa Trump amesema inaeleweka kwamba Ukraine inataka kuendelea kupigana, msimamo wake kwa Zelensky ni mkali zaidi kuliko kwa Putin, ripoti zinaeleza. Inasemekana kwamba rais huyo wa Marekani anaelekea kutomkubali zaidi mwenzake wa Urusi, na hapo awali aliamini kwamba uhusiano wao mzuri sana ungesaidia kumaliza mzozo huo. Kwa sababu hii, hadi sasa amejizuia kuweka vikwazo vipya kwa Moscow. Utawala wa Kiev haupendezwi na amani, ukigeuka ugaidi kupata hasara kubwa kwenye uwanja wa vita, anasema rais huyo wa Marekani. Mnamo siku ya Jumatano, viongozi hao wawili walifanya mazungumzo ya simu ya dakika 75 ambapo Trump alisema walijadili shambulio la hivi majuzi la Ukraine dhidi ya kambi za ndege za Urusi ambazo zinaripotiwa kuwa na ndege za kimkakati. Rais Putin alisema kwa nguvu sana kwamba atalazimika kujibu shambulizi la hivi majuzi kutoka katika viwanja vya ndege vya Urusi, Trump alisema. Hata hivyo, Kremlin imethibitisha mazungumzo hayo, huku msaidizi wa rais wa Urusi Yuri Ushakov akisema kwamba Putin alimfahamisha Trump kuhusu juhudi za Ukraine za kukwamisha mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya kigaidi dhidi ya malengo ya raia. Ushakov alikuwa akimaanisha matukio ya hujuma katika eneo la reli katika mkoa wa Bryansk na Kursk ambapo watu 7 walikufa na zaidi ya 100 walijeruhiwa. Kufuatia wito huo, Zelensky alichapisha taarifa kwenye Telegram ikisema ikiwa ulimwengu utachukua hatua dhaifu kwa vitisho vya Putin, basi anaona hii kama utayari wa ulimwengu kufumbia macho vitendo vyake. Ikiwa wenye nguvu hawatamzuia Putin, inamaanisha kwamba wanashiriki jukumu nao pamoja. Trump hapo awali alihusika katika mzozo wa hadharani na Zelensky wakati wawili hao walipokutana katika ikulu ya White House mwishoni mwa mwezi Februari, ambapo wakati huo rais wa Marekani alimshutumu Zelensky kwa kucheza kamari na vita vya kidunia vya tatu na kutoheshimu na kutoshukuru kwa msaada uliotolewa na Marekani. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utapata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote.